Msichana, ukijikuta kwenye mahusiano na huyu kaka, ni mwanaume wako uko naye kwenye mahusiano vizuri tu, labda ni weekend akakwambia baby please tutoke twende sehemu tukaenjoy, au twende kwenye kisiwa fulani just tukaenjoy tu. Haya, na wewe ukamkubalia, hukuwa na baya kwa sababu like ulikuwa na time, ukamwambia it's okay, tunaweza tukatoka. Mkatoka mkaenda. Mkishafika kule kisiwani au ni sehemu yoyote au ni sehemu ya dina, ni kwenye hotel, ni sehemu ya nini, mmefika mmechill pale, mwanaume yuko busy na simu, yaani hataki kukupa muda wewe na yeye mkae mfurahi, mpige story, umwambie ni nini unapenda, ni nini unataka, wiki yako imeendaje, unajiona wapi baada ya mwaka kuisha, unajisikiaje kuwa naye kama mwanaume wako kwenye maisha. Yaani akupi ule muda wa kukaa nyinyi mkazungumza mkapeana yale mapenzi like tuko wawili, mimi na mpenzi wangu, yani akupi time, yuko bize kwenye simu, yani muda wake ameipa simu yake. Niamini mimi, kwenye hiyo simu kuna mwanamke yuko naye bize. Yaani hakunaga mwanaume ambaye anakupenda kweli na yuko na wewe tu, na wewe ndo amekuchagua, alafu mmetoka kwenda sehemu, amelipia mpaka zile gharama, lakini yuko bize kwenye simu. Ukikuta mwanaume yuko bize sana na simu na amekutoa out, huyu mwanaume yuko bize ana communicate na msichana wake na mwanamke wake na bebe wake. Yaani wanaume ni watu fulani ambao sijui, I don't know how can I make it clear mkanielewa, lakini ni watu fulani ambao akikupenda anataka sana akupe muda wake, yaani anataka ni muwe ni wewe na yeye. Kwa hiyo ukikuta wewe mwanaume wako hata kwenye matukio ya yani mko wewe na yeye kwenye zile moment ambazo mko wewe na yeye, bado hataki kukupa muda, ujue kabisa huyu mtu anakuchiti, yani huyu ni big cheater. Yes.